Khartoum. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limelaani matumizi ya silaha nzito katika maeneo yenye wakazi wengi nchini Sudan. Kwenye ripoti yake iliyotolewa leo Alhamisi, Mohamed Osman, mtaalamu wa shirika hilo nchini Sudan, amesema kwa kutumia zana nzito katika maeneo ya raia, pande zote za kivita zinazohasimiana Sudan zinaonyesha kutojali maisha ya watu. Shirika hilo limelitaka Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhakikisha usalama wa raia na kuwawajibisha wale wanaohusika na mgogoro huo. Kando na hayo ni kwamba mapigano makali yameshuhudiwa mapema leo katikati ya mji mkuu Khartoum, huku kila upande ukionekana kutaka kuchukua udhibiti wa mji mkuu. Umoja wa Mataifa unawashinikiza majenerali wanaohasimiana nchini humo kuhakikisha usalama kwa misafara ya magari ya misaada ya kiutu.
Hatimaye Muungano wa Ulaya wajipanga kuongeza uzalishaji wa makombora. Muungano wa Ulaya umeazimia kutenga zaidi ya euro milioni 500 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa makombora na mizinga ili kuisaidia Ukraine na kujaza hifadhi yake. Mpango wa kamati ya Muungano wa Ulaya ambao unatangazwa kwa umma Jumatano ijayo unatoa ruzuku kwa makampuni ya silaha ya Ulaya ambayo yanataweza kutengeneza katika sekta ya makombora, Outwise na ndege za rocket pamoja na uzalishaji wa silaha kemikali na kubadilisha silaha za zamani kuwa za kisasa. Inapokuja katika suala la ulinzi, sekta yetu lazima ibadilike na kuwa tawala za uchumi wa vita, amesema kamishna wa Ulaya anayehusika na soko la ndani Thierry Breton. Iwapo mpango mpya utaadhinishwa na nchi zote wanachama wa Muungano wa Ulaya na Bunge la Ulaya, itakuwa ni sehemu ya juhudi za EU kuipatia Ukraine silaha hususan makombora ya mizinga ya 155M ambayo Kiev inahitaji zaidi. Kamishna wa Muungano wa Ulaya amekiri kuwa licha ya kuwepo na ukubwa wa sekta ya viwanda vya silaha barani humo, Muungano wa Ulaya unasema kwa sasa hauna kiwango cha silaha kinachoweza kukidhi mahitaji ya usalama wa Ukraine na nchi wanachama. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Muungano wa Ulaya umeazimia kutenga zaidi ya euro milioni 500 kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa makombora ya mizinga ili kuisaidia Ukraine na kujaza hifadhi yake. Na wakulima wa zao la mpunga katika kata ya Itilima wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wameanza mavuno yao kufuatia kupata maji ya kutosha baada ya miundombinu ya kuboreshwa. Mwenyekiti wa kijiji hicho Mzee Makwaya Mwadui alisema jumla ya eka 2300 zimelimwa msimu huu, kati ya eka 7,000, na halmashauri ya wilaya ya Kishapu imetumia zaidi ya shilingi milioni 20 kukarabati mitaro ya maji, jambo ambalo limeongeza tija katika kilimo cha mpunga. Na mradi huo. Ni taarifa kutoka huko Shinyanga. Hatimaye wakulima wa zao la mpunga katika kata ya Itilima wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wameanza mavuno yao ya mpunga kupata na kutosha baada ya kupata maji na miundombinu ya kuboreshwa. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasili nchini Kenya kufuatilia hali ya kibinadamu na usalama nchini Sudani kufuatia makabiliano ya kivita yanayoendelea nchini humo. Guterres amepokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Kenya Alfred Mutua katika uwanja wa ndege wa Nairobi. Katika ziara yake ya siku mbili, mkuu wa Umoja wa Mataifa anafanya mazungumzo na Rais William Ruto na kutaka wakuu wote wa mashirika ya Umoja wa Mataifa mjini Nairobi. Makundi ya kijeshi yanayopigana nchini Sudani yamekubaliana kusitisha mapigano kwa muda wa siku 7 kuanzia Alhamisi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasili nchini Kenya kufuatilia hali ya kibinadamu na usalama nchini Sudani kufuatia makabiliano ya kivita yanayoendelea nchini humo.